Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mzee wangu alifariki mwaka gani?
2015.
Baada ya maisha ya kukuchukua mkawa mnaishi, alipambana, familia ilimzingua mpaka tumekuja kuchelewa kupata watoto. Alikuwa ni mwanaume wa aina gani kwako? Achilia mbali alikuokoa, nakumbuka alikutoka mama mdogo na baba mdogo wanakutesa, akakuchukua kaona ni mwanaume sahihi. Kwenye maisha yetu ya ndoa na wazazi, marehemu alikuwa mtu wa aina gani?
Kwa kweli yule baba alikuwa ni mtafutaji, sema tu yani milango yake ilikuwa haijafunguka. Ila kupambana kutafuta maisha alikuwa anapambana sana. Sema tu mtu unaweza kunapambana kutafuta, lakini kama bado milango haijafunguliwa na Mwenyezi Mungu, muda unakuwa bado. Kwa sababu kila mtu ana muda wake wa riziki yake. Ila kwa maisha tu ya kutafuta kula na nini, tulikuwa tunakula ndio.
Mama Mau, idea sisi kuwa na watoto wengi ni kwa sababu gani? Hem, niambie Edo, tuliamua kwa tuna watoto au tulikuwa tunafidia hivi na hivi? Umegundua mna watoto wangapi jumla?
Tuna watoto walikuwa 7 jumla.
Mama Mau, kwa maisha yetu yalivyokuwa magumu, mimi naogopaga sana kuongeza watoto. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Kwa nini Mama Mau tulikuwa tunaongeza watoto sana?
Kwa imani yangu mimi, kwanza nikifikiria mwanzo sikuwa napata watoto. Sasa nikawa namuomba Mungu, baba naomba unisaidie nipate watoto. Sasa kumbe akanifungulie. Sasa tena ionekane tena nizuie, ni kama nakufuru. Kwa sababu huwezi ukajua wewe ulilia kwanza nataka mtoto. Alafu tena nimekufungulia tena bado uanze kuzuia, si anakuonaje? Kumbe mimi nikasema atakapo nibariki basi iwe hivyo.
Kile kipindi cha maombi uliomba sana Mungu akupe watoto.
Ndio, na nilikuwa nalia kabisa.
Mungu akasema hao sasa.
Alafu tena nizuie tena.
Mzee wangu pamoja na upambanaji, utafutaji, mpaka anafariki alikuwa anafanya biashara ya samaki.
Nilikuwa nafanya biashara sana.
Ni tu milango ilikuwa haijafunguka, ulikuwa unaona tunapofeli au kuna kitu kingine tulikuwa tunashindwa? Mama Mau,
Yaani kwanza jinsi nikifikiria tu, yani nikiangalia ni kama kuna mambo fulani ya giza alikuwa anafanya. Kwa sababu yule baba alikuwa ni mtafutaji. Unaweza kukuta muda mwingine nafunga kabisa mzigo mkubwa kabisa, kusema anaweza akapata hata milioni 2. Kweli pesa inapatikana milioni 2. Lakini pesa inaisha kimazingira ambayo unashindwa kuelewa kwamba pesa imeishaje. Ulichokifanya hakieleweki, unashangaa tu pesa haipo. Anarudi tena kwamba ngoja niende tena nikajaribu. Sasa baada ya kuja kugundua kimazingira ambayo tunaishi kidunia, yani kama kuna mchezo fulani ulikuwa unafanyika kwa nyuma ya pazia.
fundishe kidogo Mama Mau, nini uligundua na yeye? Nini kilikuwa kinafanyika na nani?
Sasa unaweza kukuta una kwa mfano wa milioni 2. Unashangaa tu ile inaisha, yani hata ieleweki inaishaje. Yaani napotea potea tu.
Sio kwamba mtu kaiba,
Unashangaa tu yani ile inatoweka tu. Inaisha tu kimiujiza. Sasa ulichofanya tu cha maana hamna. Sasa hapo ukiongea na watu wakubwa nakwambia hapo kuna kitu kinafanyika nyuma ya pazia, ila wewe unakuwa hujagundua. Ina maana mpaka leo mwenyewe ujiingize kwenye mambo ya giza. Sasa na wengine nafsi zetu au imani zetu hazituruhusu kufanya hayo.
Tunashinda kanisani sisi.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa inamtesa sana mume.
Ndio, na hata kifo chake kwa kweli. Sawa?
Nisimulie kidogo, ilikuwaje, alianza kuugua au ndio stress za biashara? Nisimulie mpaka anafariki.
Yaani alikuwa ni mzima mwenye afya zote, hakuwa na shida yoyote. Sasa baada ya muda tulipokuwa kwanza tulipata shamba kijijini huku. Baada ya kufanya biashara ya samaki akasema kwa kweli nimeona nijaribu na shamba kulima. Kumbe tulikuwa tumeenda naye shambani huku. Tulipofika shambani tukakaa naye mwaka mmoja.
Huko huko shamba.
Shamba.
Nalima nini?
Tulikuwa tunalima mahindi, ulezi, maharage. Sasa baada ya muda akaanza kujisikia ni pumzi haioni. Yaani akivuta pumzi haioni. Yaani pumzi ikawa shida kwake. Sasa akasema ni ugonjwa gani au ni moyo au ni kitu gani? Nikasema ndugu yangu, huo muda mimi nilikuwa mjamzito, ambao ni ujauzito wa watoto wa mapacha, ambao ndio alifariki akaniacha na mimba.
Au mapana.
Akaniambia ngoja basi mimi niende hospitali nikaangalie kama ni kitu gani. Kumbe alipokuja hapa mjini, alivyoenda kupima akamwambia kwamba kwa kweli hatujaelewa tatizo ni kitu gani. Ila yani tunaangalia tu pumzi hauna. Ile kinachofanya kwamba ukose pumzi.
Anashindwa kabisa kuema.
Yaani hahemi pumzi tu ivute oksijeni yeye haioni. Kumbe kaonekana akapewa rufaa kwamba aende Mbeya. Sasa nilipoenda Mbeya, mimi muda huo nikiwa shamba.
Na una ujauzito hapo.
Nina ujauzito, nikiwa ni mapolini. Nikiwa na watoto na wale nzie wakubwa niliokutajia. Maana nimwambia kwamba nikufuata, akaniambia huwezi kunifuata kulingana na mazingira yaliyopo, watu tutamwachia nani? Alafu bado upo kuna shamba, kuna mazao na nini tutamwachia nani? Inabidi wewe ubaki tu, kama mimi naenda kufa basi. Na kule alivyotamka kama anaenda kufa, kule akaenda kafa, hakurudi. Ikawa ndio moja kwa moja hivyo. Maana alienda kupima wakamwambia kwamba ugonjwa unaouma si kwa kweli tumeshindwa. Kumbe kama amepewa rufaa aende Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam kaenda.
Alipofika Muhimbili wakapima pima wakugundua ugonjwa, wakamwambia, akasema hivi tusubiri wataalamu kutoka India. Kumbe ule muda kwa akisubiri kwamba hao wataalamu waje ndio muda aliopoteza maisha kama amekufa.
Hatukuwahi kujua ni nini kilikuwa kinamuuma.
Yaani kwa kweli mpaka sasa hivi mimi sijui. Mimi nilipata tu jibu la kwamba alikuwa anasubiri wataalamu kutoka India kwamba apewe operation ya moyo, kwamba ndio wagundue kwamba ni kitu gani kinachofanya ashindwe kupata hewa.
Mwaka gani hiyo?
2015.
Pole sana. Baada ya fariki da, maiti ilirudi huko.
Ndio nilirudisha kuna binamu yake shemeji yangu ambaye binamu yake yeye ndiye aliyejitahidi, ni mwanajeshi, ndiye aliyejitahidi wenzake akamchangia, akameleta mwili wa marehemu hapa nyumbani.
Mzee anafariki, mimba bado hajajifungua, lakini
Bado sijajifunza. Nilikuwa na mimba miezi 7.
wale mapacha.
Ndio.
Tuliishia kwa Mau. Mau mtoto wa tatu. Wa nne.
Mtoto wa tatu mama.
Mau wa tatu. Tuliishia kwa Mau ambaye sasa ameolewa pia, yuko kijijini na mtoto. Ana hapa hapa na huyo jamaa wako hapa hapa.
Jini ni wewe wa kwanza.
Yule wa kwanza ndio yuko kijijini. Mau yuko hapa hapa.
Yuko mjini.
Na mtoto mmoja.
Ndio.
Maisha yanaenda.
Ndio. Mbona mtu maisha yanaenda.
Unachonifurahisha wewe unasema akipata tu mji wake inatosha.
Sasa utafanyaje?
Mau ana mtoto mmoja.
Ana mtoto mmoja.
Ni akafuata nani baada ya Mau?
Akafuata Julius huyo hapo.
Ambaye ndio brother Juri. Juri amezaliwa hivi au ilikuwaje? Nisimulie foto.
Yaani kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi nikajua yeye anafanya ndani yangu kwa ajili ya Mungu. Mwenyezi Mungu hajawahi kunipatia mtoto niliyezaa kwamba nimezaa mtoto mlemavu. Nimezaa watoto wangu wenye afya. Julius nikikutolea picha zake ukimuona utakataa kwamba sio huyu. Maana ni
Kwanza hapa ana miaka mingapi Juri?
ana miaka 10.
10. Nisimulie kuhusu Juri.
Huyu mtoto amezaliwa mwenye afya zote. Kliniki nimehudhuria kama kawaida. Yaani utaratibu wote nimeufuata. Mtoto mwenye afya anacheza, anatembea vizuri. Alipofikisha miaka 3 ndo mambo yalipoanza kumkuta. Kilichoanza kumkuta alikuwa akitembea kitembea, akifika kama hapo anadondoka chini. Anapoinuka ni kama anakamata kiuno, yani kama amepigwa kiuno. Sasa kipindi hicho babake alikuwa hajafariki, akaniambia akasema huyu mtoto mbona kama anafanya hivi kama amepigwa vile au amegongwa na basikeli labda wameficha. Nikasema hapana, huyu amegongwa na basikeli sasa. Akaniambia hebu kanda maji, chukua maji ya moto unamkanda, pengine labda kuna kitu kimemuumiza kwenye mgongo, kwenye kiuno. Kwa mimi nikaendelea na hilo zoezi kama miezi 2, kinachoendelea hamna. Kinachofuata pale ni yani hiyo hatua inazidi kukua, yani ndio inazidi. Hilo
Juri analalamika maumivu au yuko kawaida?
kipindi cha mwanzo alikuwa analalamika maumivu. Sasa hivi ukimuuliza kwamba kitu gani kinauma, anakuambia hamna kitu. Ila anazidi kunyong'onyea, naisha kama mnavyomuona. Hapo ameisha. Nikikuvulia nguo hapo utamkimbia. Yaani huku chini ni mifupa mitupu. Ni uso tu ndio umebaki. Baadaye atakuvulia utamuona. Imebaki tu mbavu. Nadhani si ulimuona kata hajavaa nguo. Ni mifupa tu. Nadhani kama mnavyoona mkono wake huu.
Mkashauriana, marehemu alikuwa hajafariki. Tufanyeje? Yani nini mligundua?
Yeye dai kwamba huyu mtoto nimpeleke hospitalini. Sasa huo muda na yeye mwenyewe kama ameanza kuumwa kama ninavyokuambia kansa.
Ndio kipindi cha homa yake.
Akasema yeye akajipa moyo kwamba nikitoka hospitali nikirudi nije nimchukue na mtoto nimpeleke nikaangalie ni kitu gani kinachomfanya hivi. Maana muda huo nilikuwa nimempeleka hospitali za hapa mjini wakadai kwamba hamna kitu. Lakini mtoto ndo anazidi kunyong'onyea. Kinachommaliza hakijulikani. Kumbe akaona kwamba bora mpeleke mbele. Sasa alivyoenda mbele mwenyewe kwamba kitoka mbele kitibiwa rudi. Naenda kama ameishia huko huko, habari yake kaishia huko.
Wazo ilikuwa akitoka kutibia ndo aje akampeleke mtoto. Aya.
Aendelea habari kaishia huko, akarudi kwenye sanduku. Kumbe huyo mtoto akabaki kama mnavyoona ndio, na anazidi kuisha tu kama mnavyomuona.
Sasa nifundishe, baada ya kumzika mme wako ulianzaje kuhangaika na Juli? Tuanzie hapo.
Kwa kweli huo muda nilikuwa na wakati mgumu. Huo muda ndio nilikuwa nimejifungua nikawa na mapacha. Na hawa watoto wawili mapacha. Kwa hiyo nikawa na mapacha wanne.
Kwani Juli na huyu ni mapacha?
Sio mapacha, yani kwa jinsi matatizo yao yalivyo. Kwa sababu wote wanahitaji msaada wangu.
Juli ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Mama hapa nani?
Ana miaka 8.
Wamepishana miaka 2. Tuendelee kwa Juli. Na umeshajifungua mapacha ambao ni nani na nani hapa?
Ni Joseph na Teddy.
Kwa hiyo huku unanyonyesha huku una Juli na Emi kwa pamoja. Awe mwanamke wewe.
Basi baada ya baba kufariki, kwa kweli nibaki na wakati mgumu. Hata unavyoniona huu mwili sio mwili wangu. Sawa mimi mwembamba lakini sio hivi nilivyo. Kuna kinachonitafuna maisha. Yaani nikiangalia mazingira naona naendelea kujitafuna tu. Kumbe niendelea kupambana wafariji akawa nakuja kwamba usife moyo. Huwezi kujua mapito yako kwamba kwa nini unapitia haya.
Yaani Juli hivyo aliamka hivyo, hatuelewi kimetokea nini, si ndio?
Ndio.
Emi,
Emi alikuwa mzima kabisa kama ninavyokuambia kaka yake. Tena huyu ndio kimemwanza akiwa na miaka 4. Baada ya muda naye ameanza dalili za kaka yake.
kwani Juli ilimwanza akiwa na miaka mingapi?
3.
3. Kwa ina maana Juli hakuwahi kwenda hata shule, si ndio?
Alikuwa bado mdogo.
Wakati akiendelea hivyo, Emi akazaliwa akiwa mzima kabisa.
Kama kabisa amefikia miaka 4 na ndio kikamwanza kama kaka yake. Sasa Juli baada ya hiyo stage na kuambia kwamba alikuwa anatembea kidondoka, akaacha, akabaka na tambaa tu. Akiwa mwenye afya anatambaa kabisa, mwenye nguvu kiasi kwamba kama hawezi, akabaka anatambaa.
Simama hawezi tena.
Ametambaa ametambaa, baada akaacha, akabaka amekaa. Ukimwambia Juli tambaa timu.
Mama Mau analalamika kuna kitu kinamuuma au?
Ukimwambia tambaa anasema mikono inauma. Kumbe akabaka amekaa tu. Baada ya muda hata kukaa akaacha. Sasa ndo akaanza kunyong'onyea, mwili ukamuisha. Kama hivyo unavyomuona sasa, huwezi kumkalisha. Ukimkalisha anadondoka. Yaani hana nguvu yoyote. Yaani mwili wote umeisha nguvu. Sasa baada ya muda huyo alivyoanza akaanza kadaliza kaka yake na akaamesha kutembea, akaanza kutembea kwa shida. Baadaye akaanza kutambaa kama kaka yake vile vile. Sasa sasa amefikia stage ya kutambaa. Sasa sijui kama naenda ataisha tena awe kama kaka yake, naomba Mungu
Yaani dalili ambazo anazipitia, alizozipitia Juli, anazipitia vile vile.
hata huyu naye amefikia stage ya kutambaa. Sasa naomba Mungu angalau afikie hata stage ya kutambaa, sio kama huyu. Mungu anisaidie. Maana kuwanyanyua bora hata huyu anatambaa, unaweza kumwekea hata chai pale akatambaa kaenda kachukua. Sasa huyu yeye ukimlaza hata kugeuka hawezi. Yaani ukimlaza ndio hivyo hivyo. Hapo kamgeuze. Yaani kama hivyo alivyokaa, sio kwamba amekaa ni stage, ni stage hata ameshindwa kukaa hapo. Sio alivyokaa.
Juli, mambo Juli.
Oh.
Kinakuuma nini mwanangu?
Hata kitu.
Eh?
Hata kitu.
Kinauma kitu au hakiumi kitu chochote mwanangu?
Akiumi.
Hakiumi kitu. Ukikaa hivi Juli unashindwa. Lakini hakiumi kitu chochote?